The Holy Ghost is in this house. And the servant of God comes on this altar tonight. Something is about to break. Something is about to break in the name of Jesus. We trust in the living God. We trust in the living God. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Kama unaweza kusimama, simama kwa miguu yako. Just stand up on your feet if you can. The Spirit of God is powerful in this place tonight. Walio katika anga ya tatu, wacha waendelee kukaa huko. But if you can stand up, just stand up. If you have strength to rise, just rise up. Without much talk, we want to give God his way in this place by ushering in the servant of God, Apostle J.C. Lesarin, upon this altar. Put your hands together and shout.
Amen. Amen. Wangapi wamebarikiwa usiku wa leo Wamekuwa baraka kwetu. Wamebarikiwa na haya. Wapongeze kwa makofi mazuri. Mungu awabariki. Amen. Amen, amen, amen. Basi tunaweza tukaketi jioni hii ya leo kwenye uwepo wa Bwana. Jana sauti yangu ilikuwa nzuri, yani sauti ya microphone yangu ilikuwa nzuri kuliko juzi. Kwa hivyo tulianza na chini. So kwa hivyo ndugu zetu, our technicians, tunaomba ya kwamba hakuna haja tuwe na vyombo nzuri kama hizi na sauti ikose kuwa mzuri. Kwa hivyo tubalance kuwe sawa, ili nihubiri kwa dakika chache. Nilishindwa kufundisha hapa, lakini makusudi ya Mungu yametimia. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu katika hii nyumba pamoja na mama. Asanteni kwa kunipa nafasi hii. Karibuni sana. Wangapi ndio mara yao ya kwanza hamja kuweko hapa Alhamisi na jana? Mlikuja leo. Watu wangapi? Wangapi ni leo ndio mumekuja hapa? Hebu tusimame tuwapigie makofi. Simameni tuwaone mahali mlipo. Oh. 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 Ah. Kumbe mko wengi hivyo. Mungu awabariki sana. Basi mnaweza mkaketi. Basi inamaanisha mkutano umekuwa. Mkutano umekuwa. Ningependa niendelee kutoka mahali tuliachia jana. Jana tuliachia mahali, na naamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu atatusaidia tutoke hapo na tufike mahali pia leo. Sijui sasa jana tuliachia wapi. Hata mimi sijui, ninasema tu tuliachia mahali na hata mimi sijui ni wapi tuliachia. Ile kitu tu najua ni kwamba tuko katika urejesho, na usiku huu hautakuwa kama wajuzi na wajana. Usiku wa leo utapita hizo usiku mbili, na kesho itapita siku zote. Kesho tunataka mahali hapa pakose nafasi ya kuketi watu. Kwa hivyo tunaamini Mungu ya kwamba Mungu hawezi akakusanya watu wake bure. Na wale tumekuja usiku, watu wakiwa wanapaswa kulala, watu wakiwa wanaenda kupumzika, nyinyi mkakuja hapa, maisha yenu itabadilika. Nasema maisha yetu itabadilika katika jina la Yesu. Maisha yetu haitabaki jinsi imekuwa. Kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu nani atafanya? Mungu atafanya, sio Lesarin bali Mungu. Tusome kitabu cha Isaya, kitabu cha Zaburi kwanza, Isaya tutasoma baadaye. Kitabu cha Zaburi 126 mstari wake ni wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Tunakushukuru Mungu Baba kwa sababu ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie, ukatufanye Bwana watu wako ambao wameidhinishwa na kuruhusiwa kupokea na kurithi neema ya urejesho. Naomba urejesho ufanyike sasa hivi katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kimwili, maisha yetu ya kifedha, maisha yetu ya kiafya, maisha yetu ya kimahusiano. Naomba neema ya urejesho kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tusome inasema nini? When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. That's number 2. Then our mouth was filled with laughter And our tongue with singing. Then they said among the nations, the Lord has done great things for them. Verse number 3. Amen. The Lord has done great things for us and we are glad. Verse number 4. Inasema nini? Bring back our captivity, O Lord, as the streams in the south. Verse number 1 inasema kwamba Bwana aliporejesha mateka ya, kuna hii kitu ya baridi, tusimiwe, mimi nasikia baridi huko nyuma, poleni kidogo. Tusome tena. When the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. Nasema ya kwamba Bwana aliporejesha mateka wa Sioni ama wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Hii ni kusema kwamba wakati Mungu alilete urejesho, wakati Mungu alirejesha watu wa Sayuni waliotekwa mateka, wakapelekwa utumwani, wakapelekwa katika mateso, wakapelekwa katika mahangaiko. Maandiko inasema kwamba Mungu akakuja akaturudisha, na anasema kwamba Mungu alipowarejesha, Mungu alipowarejesha, hii ni kusema kwamba hao watu waliwahi tolewa mahali pao. Nilisema jana, unaweza kuishi maisha ambayo sio yako. Nilisema kwamba shetani anaweza akaruhusu uishi kujua viwango, lakini haujawahi fikia hizo viwango. Sema nimekataa hiyo laana kwa jina la Yesu. Najua nikisema kujua hizo viwango namaanisha kwamba unajua maisha fulani. Yaani unajua uzuri wa kupeleka watoto likizo wakati wa likizo. Kwani ni watu wangapi wajui kuna kupanda ndege mpaka Mombasa na kukaa siku 4 na kukula na kukunywa na kuoga na kurudi hapa watu wakiwa na maono mapya? Nani hajui hiyo? Nasema nani hajui hiyo? Na kama hujui si umeshajua, sema amen. Si ndivyo inajulikanaga hivyo. Yaani mwenye hapo anajua, sasa wewe na sisi tuko sawa. Unapaswa ujue ya kwamba mwezi wa 4 au wa 8 au Disemba unapaswa uchukue watoto mwende nao mpaka Nyeri. Si ni hapa tu karibu. Mnaanza kupanda ndege hapa, mnaachana na maroho ya matatu na kuendesha gari hapa Nyeri. Mnachukua ndege mnaenda mpaka Nairobi. Mnachukua ndege mnaenda mpaka Mombasa. Alafu mnachukua huko gari ya kifahari inawapeleka mpaka wapi? Mpaka kule kwa huko South Coast. Hallelujah. Alafu huko mnakula na kuoga na kufurahi. Ushawahi jua kwamba mtu akipumzika huwa hata anarudi anakaa kama msichana. Unajua ile kitu inatuzeekesha watu ni mahangaiko, mateso. Nasema usiku wa leo kuna watu mtapumzishwa na Mungu katika jina la Yesu. Kuna watu Mungu atawapumzisha. Watu ukienda tu likizo siku ile unakuja meno imekuwa nyeupe kama kitu kingine. Mpaka unashindwa. Kwani Colgate ya nyumbani iko na tofauti gani na ile? Kwa sababu ile ni ya kupumzika. Unajua wakati uko na haraka hata kupiga mswaki mzuri na kuanga shida. Manake unakimbia kukuta nyanya kwa soko kabla sijamalizwa na wale wanabiashara wengine. Nani ajui ya kwamba asubuhi unapaswa kuamka watoto wako wakule vizuri na wafurahi? Nani ajui kitu kama hiyo? Nauliza, nani ajui hapa ya kwamba saa 4 unafaa kuwa na kakitu unakula ili ufurahie wema wa Mungu? Nani ajui hapa mchana unapaswa kukula vizuri? Ongea na mtu mwambie, siamini hii webamba yako kwamba ni ya kwenu, naona hii ni njaa. Mweleze hivyo, mwambie siamini hii ni webamba wa kwenu. Na kama tu ako na amani, ule mwingine wachana naye ule. Kuna watu ambao wanajua kitu inaitwa kukula vizuri, wanajua kitu inaitwa balanced diet, wanajua.
Nani ajui hapa? Nani ajui hapa nguo nzuri ambayo inauzwa kwa maduka mazuri? Hakuna, tunajua. Sasa mashetani yameacha watu wawe wanajua viwango, lakini hawaingii kwa hizo viwango. Sema nimekataa hiyo katika jina la Yesu. Sema nitaishi maisha ambayo ninajua. Sema nitaishi viwango ambavyo ninajua. Kama unaamini sema na iwe hivyo. Wangapi wanaamini ya kwamba leo hii mambo yatafanyika? Maandiko inasema ya kwamba Mungu alipowarudisha mateka, kuwarudisha katika Sioni, kuwarudisha Sayuni kwao, maandiko inasema ilikuwa ni jambo ambalo sio la kueleweka, ni jambo lilikuwa nzito, kuwatoa katika mikono ya waliowateka mateka, kuwatoa katika mikono ya mateso. Anasema ilikuwa ni kama tunaota ndoto. Usiku huu wa leo kuna watu mambo yatawafanyikia na itakaa ni kama ni ndoto. Nasema itakaa kama ni ndoto, itakaa kama ndoto. Kuna watu mtasahau hali fulani hapa. Nasema kuna mtu utaacha hali fulani hapa, kuna machungu utaacha hapa, kuna mawazo utaacha hapa, kuna mahangaiko utaacha hapa. Sema nitaacha hapa katika jina la Yesu. Anasema Mungu alipowarudisha ilikuwa kana kwamba tunaota ndoto, maana si jambo la kawaida, yaani sio jambo rahisi, sio jambo nyepesi ambayo tunaweza tukasema tulirudi tukarudi tukarudi. Yaani tulikuwa na mateso tukaanza kuishi, tulikuwa katika shida na magonjwa tukaanza kupona. Yaani ni kitu hawawezi wakaeleza. Ilikuwa ni kama kufumba na kufumbua macho yao, wakajipata Mungu amewatoa katika mateso. Nasema watu waondoke kwa mateso katika jina la Yesu. Nasema watu watoke katika mateso katika jina la Yesu. Leo hii ni ule usiku ambaye magereza yatafunguliwa. Nasema magereza yatafunguliwa. Ushawahi sikia Petero vile maandiko inasema malaika akakuja gerezani akafungua gereza, akamwambia Petero toka, akashindwa kutoka, maana anaona kana kwamba anaota ndoto. Unaelewa hiyo ndoto? Unaona hii ndoto ambayo inasema ilikuwa ni kama waotao ndoto. Pia Petero, malaika amefungua milango tano ya gereza, anamwambia Petero toka, gereza imefunguliwa. Anashindwa kuondoka kwa sababu anaona hakuna gereza inafunguliwa kwa masaa kama haya, hakuna mtu huwa anapewa uhuru usiku wa manane. Anakumbuka alikuwa analala na baada ya usingizi hajaenda kotini, hajapita katika utaratibu na mwongozo wa kufunguliwa, lakini anashindwa, anaambiwa toka. Ni kwa sababu wakati Mungu anafanya urejesho, wanadamu kwao inakaa kama kuota. Nasema Mungu akufanyie urejesho usiku wa leo. Nasema Mungu akufanyie urejesho usiku wa leo. Kuna watu Mungu anawafungua macho. Kuna watu Mungu anawafungua mawazo yao. Dada moja alienda akaambia pastor, niko na mume mzuri sana. Nikusikia tu, hata mimi ni ushuhuda nilisikia. Akaambia pastor ya kwamba mume wangu ni mzuri sana, na vile unaniona mimi niko mrembo sana. Lakini kuna roho ya kutokuwa na uaminifu imeshika mume wangu na ameshikwa mateka. Nasikia amepelekwa sijui na mwanamke amemweka sijui wapi. Sasa mchungaji akamwambia usiku wa leo, na unajua amekuja kumwambia pastor baada ya siku 10 na kitu, inaelekea karibu wiki 3. Pastor akamwambia usiku wa leo gereza la mume wako lile alifungiwa, ile gereza alifungiwa, akamwambia itafunguliwa usiku wa leo, na akamwambia ujiandae, hata ukipika chakula umhesabu. Akamwambia ni kweli, akamwambia nimekuambia itakuwa kama ndoto. Usiku tunaambiwa ya kwamba ule dada akapika chakula na akaweka, akasema hizi wacha tunaweka, hata sipokuja sisi ndio tutakula kesho asubuhi. Sasa yule mwanaume huko mahali alikuwa, nasikia hizo siku zote hakuwahi kuangalia ule mwanadada vizuri. Alikuwa anamwangalia lakini alifungwa macho. Akakuja kujua yule mawazo yake, maana yule mzee aliulizwa baadaye, ni nini ilikufanya ukatoka mbio mpaka ukaacha nguo huko?
Maana ametoka mbio mpaka akaacha nguo na amekuja na open shoes. Anakuja kama mtu amepigwa na nyuki. Anaulizwa ni nini imekulete na hii mbio na uoga na kutetemeka nyingi sana ni nini? Akasema ni kwa sababu ameona alikuwa ameshikwa na mwanamke mwenye anakaa kama nyang'au. Yaani hakuwahi kujua kwamba sio mrembo, macho yake ya ndani ilifunguliwa. Sijui yule mama alikuwa anakaa aje, lakini sasa Mungu ili arudishe waliotekwa mateka, vitu vinakaa kama waotao ndoto. Nasema leo kuna mambo yatafanyika kwa njia ambayo hautaeleza. Nasema kuna mambo yatafanyika. Akasema hata haelewi, ni vile tu alifunguliwa macho akaona kana kwamba ametekwa mateka na kitu ambaye si mwanadamu. Nasema leo hii kila gereza ambaye alikudhaniwa litafunguliwa, ifunguke kwa jina la Yesu. Nasema yeyote amekuzuia, kuna maroho watatu ambaye baada ya hii ibada tutasimama na kuwaleta chini na kuwaangamiza na kumalizana na wao hapa. Hatuwezi maliza huu mkutano kama hatujagonga vibaya sana maroho watatu. Na hawa maroho ndio maroho wanaohusika katika kunyima urejesho ifanyike kwa maisha ya watu. Akasema ya kwamba wakati Mungu alirudisha mateka wa Sayuni, wakati Mungu alirudisha mateka wa Redeemed Gospel Church Nanyuki, wakati Mungu alirudisha mateka, unajua katika maisha yako unaweza kuwa vitu vingi vimetekwa mateka. Si lazima iwe watu. Kuna watu hapa mnapaswa kuwa hata mnunui maziwa, mnapaswa kuwa mnakamua maziwa yenu, lakini ng'ombe zenu ziko matekani. Sema kuanzia sasa, chochote changu kilicho matekani, kilichochukuliwa mateka, ninafungua katika jina la Yesu. Kuna wengine hata hapa unapaswa kuwa unakuja kanisa na farasi. Wanaume, ulizeni Mungu kama, unajua kuna wanaume mnapenda starehe. Umeendesha magari yote mpaka unashindwa ni gari gani unaweza furahia. Huenda hata farasi uko naye, lakini sasa imetekwa mateka pale ambako siwezi nikataja. Sema katika jina la Yesu, kila ng'ombe wangu, sema kila gari yangu, kila amani yangu, kila pesa yangu iliyotekwa mateka usiku wa leo, sema usiku wa leo, usiku wa leo Bwana anawafungua. Sema Bwana anawafungua. Ona hizo, ona hizo vitu zikifunguliwa, zikifunguliwa. Anasema Mungu aliporudisha mateka wa Sayuni, Mungu aliporudisha mateka wetu, ilikuwa ni jambo zito kiasi ya kwamba anasema ilikaa ni kama ndoto. Unajua kwa nini alisema ni ndoto? Kama kuna mahali unakuwa na tumaajabu maajabu ni kwa ndoto. Maajabu, unajua ndoto unaweza ona mpaka ukiwa unaendesha ndege na wewe mwenyewe hata hujaifika uwanja wa ndege. Ndoto ni kitu ambaye hata inaweza ikakupeleka mpaka ujione huko Amerika huko na Obama. Ndoto ni kitu kingine ambaye Mungu tu ndiye anaelewaga vile huwa inakujaga kwa maisha yako. Anasema Mungu alipofungua mateka, inasema walikuwa kama ndoto, lakini ilikuwa ni kwamba wamefunguliwa. Nasema kwa wengine ambaye mnaona kana kwamba ninawapigia story ili usiku iende. Nasema vile hivyo tu unakaa kama unaota, ndio utaona vitu ikifanyika kwa maisha yako. Verse number 2, mstari wa pili inasema ya kwamba mstari wa pili, haleluya, inasema ya kwamba na vinywa vyetu vikajawa na kicheko. Na sio kicheko ya madharau, ni kicheko ya furaha. Ni kicheko ya furaha. Anasema kwamba na ndimi zetu ama vinywa vyetu vikajaa nyimbo. Anasema kwamba na sasa mataifa yaliyo katikati yetu wakasema hivi, mataifa, then they said among the nations, wakasema mataifa yaliyo katikati yao, mataifa yaliyokuwa yakiwazunguka, wakasema kwamba Bwana amewatendea watu hao mambo makubwa. Nasema leo hii majirani yako waone mambo makubwa Mungu anatenda kwa maisha yako. Unajua tumekuja hapa kuamrisha vitu. Si ni Isaiah 42 verse 22 ndio inasema ya kwamba wakapelekwa matekani, wakapelekwa wakafungiwa, na hakuna aliyesema rejesha. Kwa hiyo ili urejeshe lazima uwe na ndimi ya unabii. Ongea na mtu mwambie mimi ni nabii. Sijui kwa nini sioni manabii hapa. Ama mko na imani mbaya na manabii. Ongea na mtu mwambie mimi ni nabii. Mwambie nitaita vitu visivyokuwa kama zile zipo. Ongea na mtu mwambie mimi ni nabii. Umwambie, rudia tena, mwambie mimi ni nabii. Nitaita leo vitu katika jina la Yesu. Mwambie hata kama zimekauka kama mifupa ya bonde ya siku ya Ezekieli, nitaita katika jina la Yesu. Jeshi litatoka mahali
Wangapi wanasema wataimba kabla ya mwezi wa pili kuisha katika jina la Yesu? Nasema wangapi wako tayari kuimba kabla ya mwezi wa tatu kufika kwa jina la Yesu? Sema nitamwimbia Bwana atakayefungua mateka.
Kuna huyu jamaa ambaye aliambiwa na Mungu, nitakufanyia mambo mengi, nitakutajirisha, lakini kwake ilikuwa ngumu kwa sababu mahali hizo vitu vyake vilifungiwa, haingewezekana yeye atoe. Wakati mwingine wewe hauna uwezo, lakini abarikiwe Mungu ambaye hufunguaga mateka wasioni. Sijui kama umeshika hiyo point. Mungu alimwambia jamaa ya kwamba kuna utajiri wako mwingi mahali imefichwa. Isaiah 45. Akamwambia umepata kibali, weka. Umepata kibali, nimekupenda. Sasa sikia, nitaenda mbele yako. Kuna watu hamjui vile mtapigana hiyo vita, lakini Mungu ataenda mbele yenu. Nasema kuna mtu hujui vile utatatua mambo, lakini Mungu ataenda mbele yako. Haleluya. Mwenye ako kwa hiyo kitu hayuko haraka. Nimesema weka 45, then unaweka 45 Isaiah, unarudi tu hiyo. Ukiona tumemaliza hiyo, unarudi tena mahali pale petu. Eh? Akasema nitaenda mbele yako. Ninaomba leo Mungu aende mbele ya watu fulani mahali hapa. Kuwe na familia ambayo mkitoka hapa Mungu anaenda mbele yenu. Weka mstari wa ngapi? Wa kwanza ama wa pili ama wa tatu? Sijui mstari wa ngapi. Mstari wa pili. Inasema nini? Some mstari wa pili inasema nini? I will go before you and make the crooked places straight. I will break in pieces the gates of bronze and cut the bars of iron. Verse number 3. Mungu anasema I will give you the treasures of darkness and hidden riches of sacred places. Sema katika jina la Yesu, chochote changu walichokificha nyuma ya milango ya shela na shima, usiku wa leo Bwana anazitoa. Sema Bwana anazitoa. Kama ingekuwa ni siku za Ayubu, tungesema hata iliyoko katika tumbo ya waliomeza. Usiku wa leo Mungu ana uwezo wa kuingia katika matumbo ya samaki.
Koreshi yeye hakuwa anajua vile milango inafunjana. Koreshi hakujua vile vitu vilivyomo gizani inatolewangwa, lakini Mungu akamwambia kwamba mimi Mungu nitaenda mbele yako. Unaweza kuwa unasema kwamba pastor, mimi sina masomo ya kutosha. Nasema hapa mahali pa urejesho ni Mungu ndiye ataenda. Nasema ni Mungu ndiye ataendea. Unasema pastor, daktari alithibitisha kwamba hii ugonjwa haiponekani. Nasema sasa Mungu ndiye anaendea hiyo ugonjwa. Nasema Mungu ndiye anaiendea na atachomoa kwa damu yako usiku wa leo. Atachomoa kwa mtu wa kwenu katika jina la Yesu. Pesa yenu haitakuliwa na hospitali tena. Nasema pesa yako haitaenda hospitali tena. Kama itaenda mahali, itaenda supermarket. Kama itaenda mahali, itakuja kwa madhabahu. Kama itaenda mahali, itaenda kwa majane. Kama pesa yako itaenda mahali, itaenda kwa mayatima, lakini sio hospitalini. Sema jioni ya leo, chochote katika mwili wangu ambacho kimetekwa mateka, nasimama kama nabii. Huwezi ukasema ukiwa umeketi. Mnanifanya nicheke. Unasikia nasema nasimama kama nabii, na wewe unaketi na unasema unasimama. Ndio unasema hivi, sema chochote katika maisha yangu, chochote katika afya yangu, chochote katika nyumba yangu, chochote katika maono yangu ambacho kimeshikwa mateka na kinapelekwa mbali, ninasimama kama nabii na kunyosha kidole cha Mungu na kusema rejesha. Nasema chochote kinataka kuchukua miaka yako na siku zako, nasema rejesha. Chochote inataka kunyang'anya watoto wako masomo mzuri, tunasema rejesha. Si hivyo ndio neno la Mungu linasema? Hivyo ndio Mungu aliongelesha yule nabii ya kwamba tuko katika wiki ya neema ya urejesho, na mstari inasema watu hawa wameibwa, afya hizi zimeibwa, hatima hizi zimeibwa, amani hii imeibwa, utajiri wa familia hii imeibwa, na hakuna wa kusema rejesha. Hizi sio siku za Isaya, hizi ni siku zetu, na sisi tunasema rejesha. Sijui kama kuna mtu anasema hivyo. Nasema tunarejesha katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni cha muhimu katika maisha yako na kinafurahiwa na mtu ama na nguvu fulani mahali, usiku wa leo kuna mapinduzi katika ulimwengu wa kiroho. Nasema kuna mapinduzi katika ulimwengu wa kiroho. Nasema mambo yanageuka, yanageuka kwa wema wetu. Sema mambo yanabadilika, yanabadilika kwa wema wangu. Nasema mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Yabadilike katika jina la Yesu. Yabadilike katika jina la Yesu. Yabadilike katika jina la Yesu. Hata kama huna baba yanabadilika. Hata kama huna mama yanabadilika. Hata kama hauna wandugu wanakamilika. Nasema inabadilika. Hata kama mume wako alikufa, inabadilika. Hata kama umezalia watoto wote kwa manyumba ya kukomboa, mambo yanabadilika. Hata kama ulisoma kwa pesa ya msaada, mambo yanabadilika. Maana popote hatima yetu imefungiwa, tunasimama na kusema Bwana, enda mbele yetu. Kaluskapayaga. Sema Bwana, enda mbele yangu. Sema Bwana, enda mbele yangu, nifungulie milango. Kama unaamini sema na iwe hivyo. Solina la mazura brahasa toya. Malido suherere bosura lido sopaba. Akasema, unajua hizo milango zilikuwa nzito ikifananishwa na Koreshi, lakini Mungu akachukua huo mzigo akamwambia nitaenda mbele yako. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna watu wengine Wale wanaendanga mbele yao ni baba zao. Lakini sasa kuna watu hapa hawana baba. Sasa wewe una take advantage ya hii ya kwamba kuna mtu anaenda mbele yako. Kuna watu wengine, leo nilikuwa naambia mtu wa Mungu, mtu yeyote ambaye ulirithi chama, nyumba, kabiashara kutoka kwa baba yako na mama yako, nilisema kwamba nyinyi mlizaliwa. Lakini sasa kuna mtu hakuna kitu alirithi kwa baba yake. Maana baba yake alikufa, ile viatu aliacha ni namba 11 na yeye anavaa namba 6. Kwa hivyo bado hiyo viatu ingeenda kwa wajomba haikusaidii. Na tena alikuacha kwa nyumba ya wenyewe ya kukomboa. Sasa nikaambia pastor, hawa watu wameumbwa. Hawa hatutasema walizaliwa, tunasema hawa walifanya nini? Waliumbwa. Yaani unajua Adam vile alikuwa duniani, sinani alikuwa anasema, oh, mimi sina urithi, sina sijui kitu baba ameniachia, kwa sababu yeye hakuwa na baba, hakuwa na mama wa kimwili, yeye aliangalia juu. Na leo hii nasema kwamba yeyote haukuachiwa na wazazi wa hii dunia kitu, kuna mmoja ambaye anaenda mbele yako. Nasema kuna mmoja anaenda mbele yako. Hii sina haya ya kusema hii. Nasema sina haya ya kusema hii. Ijapokuwa wazazi wetu hawakutuachia kitu, hasa mimi, ijapokuwa hawakunipatia chochote, kwa sababu pia nao hawakuwa na chochote. Kuna mmoja ambaye atafanya urejesho. Tunasema hivi, kama unarithi magonjwa ya kwetu, kama unarithi umasikini ya kwetu, kama unarithi mateso ya kwetu, maana kuna mtu hapa ameteseka kwa sababu watu wao waliteseka. Kuna mtu hapa ile maisha unaishi ni maisha ya kwenu. Kama unaweza ukarithi mambo mabaya, mbona usirithi kila kitu yenye walinyang'anywa? Unajua siku za ujinga mapepo yalinyang'anya wazazi wetu mambo mengi. Yaliwanyang'anya mpaka yakawanyang'anya school fees zetu. Yaliwanyang'anya mpaka yakawanyang'anya manyumba zetu, kwa sababu ilikuwa ni siku za ujinga. Sema jioni ya leo, siku za ujinga yanafika mwisho na mambo yanabadilika kwa wema wangu. Sema mambo yanabadilika. Sema mambo yanabadilika kwa wema wangu. Kama unaamini sema na kiwe hivyo hivyo peke yake. Sema na kiwe hivyo hivyo peke yake. Isaya yetu, Zaburi yetu inasema nini? Tuketi kidogo manabii. Ongea na mtu mwambie mimi ni nabii. Jioni hii ya leo. Wangapi wanasema wao wamepokea ulimi wa kiunabii uandikao maneno yasiyofutwa? Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Mstari wa ngapi? Tulifika mstari wa tatu. Mstari wa tatu inasema nini? Inasema kwamba the Lord has done great things for us and we are glad. So kwa hivyo verse number 2 inasema watu waliona, mataifa waliona wakasema Mungu amewatendea watu hao mema. Ninaomba leo hii wewe ambaye watu walikujua kwa muda mrefu sana. Unajua mimi nilishindwa kuvunjanga watu moyo kwa madhabahu. Ninajuanga kuna kuanga na wahubiri wazuri, Mungu amewapaka mafuta, wanakuja wanasema unakuwa na tu madeni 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 mpaka kwa vioski, unakuwa na kasweta moja kasweta moja mpaka kila mtu anakuja na hiyo sweta. Usimeisikianga hawa, unafaka unakujanga na kivumbi vumbi mpaka vumbi na jako marinda. Hizo vitu mimi siwezi kuhubiri. Mimi nakujanga na kusema hivi ya kwamba wewe ambaye ulitolewa katika hesabu ya watu wa dhamana, Bwana Mungu usiku huu wa leo atajionyesha kwa hawa watu. Nasema atajionyesha kwa hawa watu. Ongea na mtu mwambie sweta yangu moja isikujalishe. Mwambie madeni zangu yasikujalishe. Ile matukano nimetukana isikujalishe. Kile kujalishe ni kwamba Bwana anabadilisha mambo usiku wa leo. Nasema mambo yanabadilika usiku wa leo. Pastor, ile aibu ulipitia isikujalishe. Ile vita ulipitia isikujalishe. Ile hasara ulienda ukijaribu kutafuta njia isikujalishe. Kile ikujalishe jioni ya leo ni mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Unajua kuna kuanga na mambo ambayo yakibadilika unasahau jambo. Hey, Yusufu anawaambia nyinyi mlinitenda mabaya, lakini Bwana Mungu akageuza akafanya iwe ni kwa wema. Nasema nyinyi mlinitenda mabaya. Hawa jamaa bado wako kwa ile vile walimshika, vile walimpiga kwa shimo, wakamtupa kwa shimo, vile walimuuza, wao wako hapa. Lakini Yusufu vile mambo iligeuka, hata aliachana na hiyo mambo ya zamani.
Ongea na mtu mwambie kuna mambo mimi sitawahi kumbuka, mtanikumbusha. Mwambie kuna mambo sitawahi kumbuka. Umwambie karibu niingie kiwango yenye nikipeana gari sitakumbuka nikikutana naye kwa barabara. Yaani hata ukiangalia hata ukumbuki ni yako. Yaani wachana na masweta. Wachana na hizi sweta yenye unaambia mtu ati he he he, na hii sweta yangu bado inakuokoa. Hiyo ni mapepo ya umaskini. Ati na hii kasuruali bado kako fashion. Ai, yenyewe umeitunza hii kiatu. Mwambie mtu siku zinakuja na zinaanza usiku wa leo kwamba nitasaidia watu na ninasahau ni wangapi niliwasaidia, maana nitakuwa nimebarikiwa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mambo yanabadilika usiku wa leo, na yanabadilika kwa lengo moja, Mungu akufurahishe. Nasema kuna watu Mungu atawafurahisha. Sijui kama mnanielewa hapo. Kuna watu mtafurahi tena, maana nasema vinywa vyetu vikajaa kicheko. Akasema kwamba nasi tukajawa na nyimbo za sifa, tukaanza kusifu Mungu maana tumefurahi. Nasema furahi usiku wa leo katika jina la Yesu. Furahia mwezi huu wa pili katika jina la Yesu. Furahi kufunike 2021 kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kama unaamini ya kwamba wewe ni mojawapo ya watu ambao Mungu atakufurahisha, sema niko hapa. Amen. Mstari wa 4 wa mwisho inasema ya kwamba, mstari wa 4 wa mwisho inaeleza vizuri, inasema ya kwamba bring back our captivity, O Lord, as the streams in the south. Rudisha mateka yetu kama vile mito ya kusini. Unajua mito ya kusini ni mito ambazo hazikuwa zinakatika, yaani urejesho ifanyike kama mto, isiwahi katika. Usirudishiwe nusu na nusu imekwama nyuma ya milima, ikuje kama mto usio katika. Nasema ikuje yote katika jina la Yesu. Nasema sikuje zote, sikuje zote. Sijui watu wangapi wananielewa hapa. Ikuje zote. Yesu aliponya wanaume 10 wenye ukoma na akawaambia endeni mkajionyeshe. Si jana tulisema kitu kama hiyo? Na hao wajamaa hawakuwa na shukurani. Tabia mbaya. Sema hiyo tabia sitakuwa nayo mwaka huu. Sema tabia ya kutendewa na kutoroka, hiyo sio tabia yangu. Sema mimi nitarudi kwa madhabahu, nitoe ushuhuda, nitangaze wema na uzuri wa Mungu. Kama unaamini sema nina imani. Unajua hii mambo yote tunaweza, unajua hii mambo yote tunaweza tukatangaza, lakini hiyo tukutaneni kesho. Kesho kuna kitu kwenye ibada nitanena hapa, nayo itageuza maisha yetu. Kuna wajamaa walimfuata Yesu mbio, wajamaa watatu, akamwambia Bwana utuponye, Bwana utuponye. Yesu akawaambia, akawauliza swali ngumu sana, akawaambia mnaamini ya kwamba naweza? Mnaamini ya kwamba naweza nikafungua macho yenu? Wakasema ndio Bwana. Akawaambia kulingana na imani yenu pokeeni. Yaani hii ni kusema kwamba lazima ukuje hapa ukiamini ya kwamba Mungu anaweza, alafu uwe tayari kupokea. Nasema wale wote mnaamini Mungu, jioni ya leo kitu ifanyike kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema wale wote mnaamini Mungu, kitu ifanyike kwa jina la Yesu. Hata kama ni kucha ndio itakumea, wacha imee ikiwa ni ishara. Hata wale ambaye mimi sijui kama umenielewa, nimesema hata kama ni kucha itamea ndio iwe ishara, wacha imee. Yaani wacha kitu ifanyike. Hauhitaji mambo mengi, unahitaji ishara. Akamwambia enda angalia, angalia mvua. Akaenda akamwambia hakuna kitu. Akamwambia rudi. Akamwambia hakuna. Akamwambia no, rudi angalia. Akasema nimeona kimawingu kidogo kama mkono wa Mwanadamu umeinuka baharini na ni kama kako pale juu kadogo ka kiasi, akamwambia kimbia, maana kile unahitaji ni ishara tu. Ishara ikionekana, ishara ikionekana, hakuna kitu itazuia mambo kufanyika. Nasema uone ishara siku ya leo kwa jina la Yesu. Nasema uone ishara kwa jina la Yesu. Nasema uone ishara kwa jina la Yesu. Uone ishara kwa jina la Yesu. Na wengine ishara ambayo mtaona ni hii, ni kwamba mtaanza kupigiwa simu na mtu ambaye anajikumbusha kwako, anakwambia haukumbuki 2009, ukumbuki 2022, ukumbuki 2006. Hiyo ni ishara. Nasema hiyo ni ishara kwa wengine. Unajua asubuhi moja mimi nilikuwa naenda mahali na nikiwa ninaenda mahali asubuhi, na nilikuwa naamini Mungu kwa muujiza na mambo mazuri. Mtu sijui alikuwa anatumia mtu pesa ama sijui ni mimi ananipima imani, sikuelewa, lakini kile nakumbuka ni kwamba nikaona 70 bob na ni mtu simjui, nikasikia M-Pesa, kuangalia confirmed, umepokea shilingi 70 kutoka sijui nani, ni kama hiyo ni jina ya Kidigo. Sasa nikasema sina mshirika ambaye ana hii jina. Na pia unajua wachungaji saa ingine sisi ni wasasi, si mnajua hivyo? Na tunasema tu aisuru Mungu mbariki. Sasa nikasema wacha nimpigie nijue huyu ni nani. Amesimama mahali akanitumia shilingi 70. Kumpigia akawa mteja. Nikakakaa baada ya dakika 20 kumpigia akawa mteja. Jioni kumpigia akawa mteja. Hata leo yeye ni mteja. Lakini kabla hiyo siku haijaisha, kabla hiyo siku haijafanya nini? Roho Mtakatifu aliniongelesha. Mungu akaniambia hiyo haikuwa pesa ya kutumiwa juu ni pesa, hiyo ilikuwa ni ishara. Nasema pokea ishara katika jina la Yesu. Nasema pokea ishara katika jina la Yesu. Mungu akaniambia hiyo ni ishara. Wacha kujisumbua, hautawahi pata huyo mtu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba simu yako iko na uhusiano mwema na pesa. Nasema leo hii uone ishara katika jina la Yesu. Nasema uone ishara katika jina la Yesu. Anasema nini? Anasema ya kwamba na Mungu anasema Mungu rejesha mateka wetu kama mito ya kuzimu. Hakuna, hebu shika hii. Hakuna kitu yako itawahi kuwa imeondoka kwa maisha yako na irudi vile imekuwa. Unajua, kulingana na sheria ya Mungu ni kwamba kila kitu iwe na faida kila siku kwa maisha yako. Unajua hivyo? So kwa hivyo kuku wako ambaye aliibwa ama alikuliwa na mwewe, ama yule kuku ambaye mapepo yalikunyima uwe naye, ungekuwa naye 2018, ungekuwa naye nini? Mpaka leo hii si atakuwa amewataka mayai? Si angekuwa amekomboa vifaranga? Kwa hivyo kuku moja wa 2018 leo hii kama angekuwa kwa mikono yako, ungekuwa na kuku wangapi? Na mbuzi moja ambaye ulikuwa upate 2016, maana kuna watu hapa ulipaswa kuwa na mbuzi wa maziwa 2016 lakini hujawahi kupata. Sasa leo ndio unasema rejesha. Unafikiri itarejeshwa ikiwa moja? Nauliza ni changamoto napatiana. Nasema hivi, ulikuwa uwe na matatu 2015 ambayo unaweka kwa barabara inaitwa hizo sako za huku Menanet. Ungekuwa umechukua matatu uweke 2015 kwa Menanet hiyo, kuanzia hiyo siku mpaka leo, hiyo matatu ingezaa matatu ngapi? So kwa hivyo wakati unarejesha, haipaswi ikuje peke yake, inapaswa ikuje na watoto ambaye alifaa kuwazaa. Sema katika jina la Yesu. Sijasikia mtu akisema hivyo. Sema katika jina la Yesu. Chochote cha maisha yangu ambacho kilitekwa Nilikuwa nataka niseme tisa wajakuja. Wa ule mmoja alikuja, Yesu akamwambia hivi, kwa sababu umekuja ukatoa shukurani, kila kitu yako ambayo uliwahi kuwa naye kabla ya ukoma na ikuje kwa maisha yako. Alipomwambia uwe mzima. Unajua ukoma inakata watu vidole? Si mnajua hivyo? Ukoma ikishika mguu, si mnajua inakata mguu? Ukoma ikishika hivi inakata. Si mnaelewa hivyo? Si mnaelewa ukoma? Ukoma ikishika mdomo inang'oa ngozi, mtu anakaa hivi. Hivyo ukoma ni hivi ndio inakaa. Ukoma mahali imeshika inaharibu. So wale wa jamaa walienda kwa Yesu wakiwa hawana vidole, wakiwa hawana miguu na vidonda ambaye zilikuwa zinatoa damu, wakamwambia Yesu, tunaomba utuponye. Akamwambia nendeni mjionyeshe kwa makuhani wenu. Kwa hivyo wakaenda hivi. Maandiko yanasema wakiwa njiani wanatakasika. Kutakasika ni ile ngozi ya ugonjwa inaondoka, ni zile vidonda vinamwaga maji ndio vikaisha. Lakini mmoja akasema, kwa nini nimepona na ninaendelea? Akarudi. Sasa unajua hana vidole, sasa anarudi kwa Yesu. Anarudi kwa Yesu anamwambia sasa, msiteke jamani. Anakuja anamwambia mwalimu, zile vidonda zimeisha. Yesu akamwambia sasa, maana umekuja kutoa shukurani, sasa urejesho kamili fanyike. Kila kidonda ambaye ilikatwa na ukoma irudi. Kila mguu ambaye ilikatwa na ukoma irudi. Chochote ambaye ilikatwa na ukoma irudi. So tofauti ya ule jamaa mmoja na wale tisa ni kwamba wale tisa walipona, lakini wakiwa hawana mikono na miguu. Walipona lakini mkono hakuna. Lakini yule jamaa akaambiwa chochote chako kirejelee. Nasema leo hii kila kitu yako irudi katika jina la Yesu. Na isirudi, irudi ikiwa na sura mpya. Irudi ikiwa na utukufu. Genesis chapter 20 verse number 7. Angalia hapo. Irudi ikiwa na utukufu. Irudi ikiwa na ubora. Unakumbuka kabla hujaanza kushikwa na asma? Nikisema asma, wewe unaelewa ni ugonjwa upi uliwahi pigana nao ama unapigana nao ama uliwahi. Wacha tuamini ya kwamba jana watu Mungu alianza kuwaponya. Sasa sikia hapa. Wewe unajua kabla ukue mgonjwa, vile maisha yako ilikuwa. Wakati uliambiwa uko na tetemeko la damu. Unajua kuna magonjwa ni madaktari ndio unajua majina yao. Hypertension, sijui inaitwa nini, sijui tetemeko la nini. Ongea na mtu mwambie kwenu ni tetemeko la nini inakuanga. Muulize, si uulize ni tetemeko la sukari, tetemeko la pressure, tetemeko la figo, tetemeko la kifua, tetemeko la damu, ama tetemeko la tumbo la usasi. Yaani sisi hatuna kujua, sisi tunajua tu ni matetemeko. Sasa sikia hapa, ile maisha uliishi kabla wewe unajua, sawa sawa? Alafu maisha ikabadilika. Si unajua ugonjwa ama maradhi yanabadilisha maisha, si ndio? Sasa Mungu akikurejeshea afya yako, hawezi rejesha ile ya kwanza, anarejesha ile ya kwanza maradufu. Nasema anarejesha ile ya kwanza maradufu. Hauhitaji kuponywa tu, hauhitaji kuponywa tu ulcers. Unapaswa kuponywa ulcers na kulipwa afya yako na ngozi yako ambayo iliharibiwa na ulcers. Nasema pokea neema katika jina la Yesu. Ongea na mtu mwambie mimi ninapona. Sema mimi ninapona. Si umweleze hivyo. Unajua magonjwa iko ya kiroho, ya kimwili, ya kimawazo na ugonjwa ya kifedha. Ongea na mtu. Ugonjwa wa kifedha upo. Maanake wakati huna pesa unakaa mgonjwa. Hujawahi ona mtu anapita mahali anahesabu vidole mpaka vidole zinaisha. Yaani anahesabu hivi, anamaliza, anaenda mpaka tena anaenda za miguu hivi. Hiyo ni ugonjwa. Yaani ugonjwa ambaye pesa inaleta. Sema hiyo ugonjwa napona jioni ya leo katika jina la Yesu. Sema ninapona jioni ya leo katika jina la Yesu. Haya, sikia inasema ni now therefore restore the man's wife, for he is a prophet and he will pray for you and you shall live. But if you do not restore her, know that you shall surely die, you and all who are yours. Verse number 14. Verse number 14. Huyu ni Elimeleki, na ule mtu alikuwa anaitwa na. Angalia hapa verse number 14 anaambiwa nini? Anaambiwa then Abimelech took sheep, oxen and men and female servants and gave them to Abraham, and he restored Sarah his wife to him. Wakati Huyu Abimeleki mfalme wa Gerari alipopeleka mke wa Abraham, maandiko inasema Mungu akamtokea usiku akamwambia, wewe umejaa kufa. Usiku huu wa leo, kila madhabahu ambayo imeshika vitu vyako, Mungu atokee huko usiku wa leo. Nasema kama wachawi wanaweza tuma mapepo yatokee watu, sisi tunatuma malaika watokee watu. Nasema watu wote walio na pesa zako, wale wamekatalia promotion yako, Mungu awatokee usiku wa leo. Nasema Mungu awatokee usiku wa leo. Kanisa la Mago. Nasema katika jina la Yesu, leo watokewe na Mungu. Leo watokewe na Mungu. My sister, unawezaje kumwimbia Mungu hapa? Unawezaje kukuja unashuka kwa sababu ya kutambua Mungu, unakuwa kwa mchanga ili Mungu apokee utukufu, alafu tena mbele ya Abimeleki unyenyekee tena na ulambe vumbi ya miguu yao? Haiwezekani. Maandiko inasema ili wajue ninakupenda, watakuja kulamba vumbi ya miguu yako. Nasema hatutamuinamia Mungu, tuinamie wanadamu. Sema Abimeleki sio ufalme wangu, Bwana wa majeshi ndiye mfalme wangu. Abimeleki Mungu akamtokea akamwambia, umeshika Sara mke wa Abraham, umeshika ng'ombe wa Abraham, umeshika school fees ya Abraham, umeshika afya ya Abraham, umeshika urithi wa Abraham, nitakuua usiku wa leo. Kama hautarudisha nitakuua. Akasema Mungu, nitarudisha. Akaambiwa umekubali? Ndio. Hautarudisha vile ulitoa, utarudisha na ng'ombe, utarudisha na kondoo, utarudisha na fedha, utarudisha na faida. Sema haitarudi vile ilienda. Sema haitarudi vile ilienda. Akasema hautarudisha vile ulitoa, utarudisha na faida 100%. Akaambiwa hautarudisha vile ulitoa. Natangaza katika jina la Yesu, waliiba moja warudishe tano, waliiba tano warudishe 10, waliiba 10 warudishe 30, waliteka mateka 30 warudishe 60, walipeleka 60 warudishe mara 100. Kama unaamini sema haleluya.
Akaambiwa hutarudisha hivyo, tusichezeane hapa. Wana wa Israeli miaka 400 waliteswa. Siku ya kwenda, jamaa anawaambia muende vile mlikujanga na tukondoo twenu na mbuzi zenu na bata. Wakasema hakuna. Mungu akamwambia Musa, ambia watu waingie mpaka kwa Farao, mpaka kwa Farao, wachukue kila kitu ya dhahabu, wachukue kila kitu ya gharama, wachukue kila kitu ya thamani, waende naye, maana nitawalipa.
Hamutanyang'anywa miaka 400 na mrudishwe mikono tupu. Nasema kuna dhahabu inatoka, kuna dhahabu inatoka katika manyumba wa Misri, maana hatutarejeshewa vile ilichukuliwa. Nasema rejeshewa mara 100.
Makule busolila maboroboso lekabuso. Akamwambia uko tayari kurudisha? Ndio. Akamwambia sasa hautarudisha vile ulitoa. Sikia, Yakobo akanyang'anywa urithi miaka 14. Amenyang'anywa miaka 7, akanyang'anywa miaka 7, mwaka wa 7 ambaye ni wa 21, akamwambia mzee, sasa imefika mahali pa kisasi kulipizwa. Sasa masaa na mwaka wa urejesho umefika. Akamwambia chukua ng'ombe na mbuzi walio wa rangi moja na walio wa afya nzuri, peleka mlimani. Niachie hizi ambaye zimekonda ambazo ziko na minyoo, nitumie sasa kulipiza kisasi ya miaka 21. Maandiko inasema wakazaana mbuzi na ng'ombe walio maraka maraka. Maandiko inasema binti wa Laban wakasema, utajiri wa baba yetu imehama kwa Laban, imeenda kwa Yakobo. Na Yakobo aliposhika Akasema sasa ninarudi nchi ya baba yangu, maana Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka amenilipa. Nasema ulipwe usiku wa leo katika jina la Yesu. Nasema ulipwe sasa katika jina la Yesu.
Na usikie hii, usikie hii. Unajua kurejesha sio kitu rahisi. Ingekuwa ni kitu rahisi, hakuna vita kama hii tunafanya hapa. Hakuna vita tungekula. Kurejesha ingekuwa ni kurejesha, ingerudi na ingerudi. Lakini saa ingine wale wameshika vitu vyetu wako na nguvu. Na sasa tushukuru Mungu kwa kitu moja, aliyeshika sio hoja, anayeendea ndio hoja.
Aliyeshika sio hoja, hoja ni yule anaiendea. Si mnakumbuka yeye ndio yule wa Isaya 45, nitaenda mbele yako na ninyoroshe njia zilizojikunja, nitaenda mbele yako ning'oe chuma, ning'oe shaba, ning'oe milango, ili wewe uingie na nikutolee mali. Huyo ndio
Isaya 49 verse number 24. Tumalize na hiyo mstari. Isaya 49 mstari wake wa 22. Asante Yesu mwana wa Mungu. 24. Haya tusome.
Shall the prey be taken from the mighty, or the captive of the righteous be delivered?
Kaluse meda. Angalia hapa.
Anasema je, mawindo inaweza chukuliwa kwa mikono ya mwenye nguvu? Anauliza, anasema na je, mateka ya wenye haki, vitu vya wenye haki inaweza ikakombolewa?
Verse 25. Mstari wa 25 inasema nini?
But thus says the Lord, even the captive of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contends with you, and I will save your children.
Unajua hawa ni wana wa Israeli. Wanaulizwa, je,
Mawindo inaweza ikakombolewa kwa mikono ya mwenye nguvu? Je, mateka ya wenye haki inaweza ikatolewa kwa yeye aliye shujaa? Akasema hivi ndivyo anasema Bwana wa majeshi, hata kama yule ameteka ni mkuu, anasema atanyang'anywa. Hata kama ni mkuu atanyang'anywa. Sema hata kama ni mkuu atanyang'anywa. Simama useme hata kama ni mkuu atanyang'anywa. Hata kama ni mkuu atanyang'anywa. Hata kama ni maneno ya mababu yameshika hatima yetu, watanyang'anywa. Hata kama ni nyanya ndiye alitabiri ya kwamba tutaolewa, tutamnyang'anya ndoa zetu.
Anauliza, anasema kile kimeshikwa ya wenye haki inaweza ikanyang'anywa kama ni wakuu ndio wameshika. Akasema hivi ndivyo anasema Bwana wa majeshi, watanyang'anywa, watanyang'anywa, watanyang'anywa. Ni nani hawa wameshika afya yenu?
Ni nani hawa wameshika amani ya nyumba yako? Hata kama ni wakuu kiasi gani, hivi ndivyo anasema Bwana, hivi ndivyo anasema Bwana, watanyang'anywa. Mtu wa Mungu haijalishi ni nani wameshika Nanyuki, hivi ndivyo anasema Bwana, Nanyuki itatolewa kwa mikono yao. Nasema haijalishi ni nani wameshika, hivi ndivyo anasema Mungu wa majeshi.
Makula bagura barabara. Ukiwa umesimama hivi, kuna maroho watatu ambao lazima upigane nao ili ufanikishe shughuli yako. Kama unataka kufanya your mission, your restoration mission successful, lazima upigane na mapepo watatu, lazima upigane na maroho watatu, lazima upigane na nguvu tatu, lazima upigane na madhabahu tatu. Number 1 inaitwa roho ya Farao. Roho wa Farao ni roho wa mateso na mahangaiko, ni roho wa utumwa.
Hauwezi ukapata
Usipopigana na maroho za Farao. Maroho za Farao zilikuwa nzito, ilishika Israeli hivi, na ilibidi Mungu apige nchi mara 10. Akapiga mara ya kwanza, chwa, hataki kuachilia watu, achilia watu warudi nchi yao, achilia watu warudi nchi yao. Mungu anatandika ya pili, chwa, achilia, anakatalia. Walipigwa mara 10, ni mazishi ndio ilitangazwa nchi nzima, ndio akawaachilia. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha jinsi roho ya Farao haiko tayari kuachilia vitu virudi mahali pao. Lakini usiku wa leo, kama aishivyo Mungu ambaye amenituma hapa, nasema roho ya Farao inakuja chini. Nasema roho ya Farao inakuja chini. Teremsha roho ya Farao hivi. Sema kila roho ya Farao katika familia yetu, kila roho ya Farao katika kazi yako, kila roho ya Farao katika maono yako inakuleta chini, inakuleta chini. Angusha hiyo roho, angusha, angusha. Ndio, ndio, ndio. Leta chini, leta chini roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya utumwa na mateso. Kuja chini, kuja chini, kuja chini, anguka, inatawala juu yako. Enyi madhabahu za Farao, enyi madhabahu za Farao, ninyi ambao mnaachilia mateso, ninyi ambao mnaachilia mahangaiko, ninawaleta chini katika jina la Yesu. Unajua mahali kuna mateso watu hawawezi endelea. Mahali kuna mateso, maandiko inasema nini? Farao akasema waongezeni kazi nzito, waongezeni mateso, waongezeni viboko ili wasizaane na kuongezeka. Mahali kuna mateso hakuna biashara inaongezeka. Mahali kuna mateso ndoa haiwezi kukua. Mahali kuna mateso kanisa haiwezi kaongezeka. Mahali kuna mateso watoto huwa wasomi. Akasema waongezeni mateso ili wasirudi nchi yao. Nasema kila roho ya Farao ambayo imeongeza mateso kwa nyumba ya mama yako ianguke kwa nguvu na kwa moto kwa jina la Yesu. Ianguke kwa upepo na kwa moto. Sema roho wa Farao. Uliona jana vile tunaachilia upepo na moto. Sema roho wa Farao juu ya maisha yangu, roho wa Farao juu ya nyumba yetu, roho ya Farao juu ya maono yangu, roho wa Farao juu ya huduma yangu. Jioni ya leo, jioni ya leo, anguka kwa upepo na kwa moto. Sema anguka kwa upepo na kwa moto. Roho wa pili ambaye huwezi ukapata urejesho bila kupigana naye inaitwa roho wa Nebukadneza. Roho wa Nebukadneza ni roho wa kuteka unono wa watu na utajiri wa watu pamoja na nyumba ya Mungu. Maandiko yanasema Nebukadneza alipozuru nchi ya Israeli akaenda kule Jerusalem, Yuda. Maandiko yanasema akaingia katika nyumba ya Mungu na akasema ya kwamba kila kitu cha dhahabu, kila kitu cha fedha, kila kitu ya bei ghali chukueni. Akasimamia yeye mwenyewe akasema, chukueni zile vikombe ambavyo viko na jina ya Mungu, chukueni zile sahani zilizo na chapa ya Mungu. Akasema chukueni wale vijana warembo. Akachukua Meshach, Shadrach na Abednego na Danieli, wachukueni wale. Akasema ingieni. Kwanza alipomaliza kuchukua ya nyumba ya Mungu, akachukua wajamaa wanne, akawaambia ingieni katika kila familia, tafuteni mtoto ambaye alipita na A, alipita na kama alianguka ni B plus and above, leteni niende niwatumie kwa faida yangu. Hiyo ndio unaonaga mtoto amepita vizuri, lakini anaingia maisha ya banki, anashindwa kwenda university. Roho ya Nebukadneza ndio imemteka mateka. Unaonaga kwamba kanisa hizi speakers zinachomeka Twitter na tunaendelea tunazo, tunateseka. Unaona kanisa kumejaa matajiri, lakini hapa mbele inakaa kienyeji. Ni roho ya Nebukadneza, roho ya kuiba vitu vya dhamana inawaachia vitu vya matope. Angalia vile Paulo anaambia Timotheo, anaambia nyumba kubwa vikuangi na vitu vya dhahabu na fedha tu, akamwambia bali kuna vya matope na vya mbao. So roho ya Nebukadneza ni roho wa kuchukua dhahabu na fedha, anaacha mbao na matope. Sema nimelaani roho ya Nebukadneza. Sema nimelaani roho ya Nebukadneza. Kama unaamini roho ya
Nchi ya Mungu. Walipojenga ile kanisa, ile hekalu, wakasema tunarudi pale, wakasema hivi, na sisi hatutarudi bila
Vitu vya nyumba ya Mungu wetu. Jioni ya leo tunaporejeshwa, turejee na vitu vya nyumba ya Mungu. Nasema turejee na vitu vya nyumba ya Mungu.
Sio urejesho wa nyumba yetu peke yake, hata ya nyumba ya Mungu, hata ya nyumba ya Mungu. Nasema katika jina la Yesu,
Kila roho wa Nebukadneza,
roho wa kuchukua kizuri na kukuachia kibaya, roho wa kuchukua dhahabu anakuachia matope,
mahali aliko ninamlaani kwa jina la Yesu. Kama amekaa kwa wajomba, tunamlaani kwa jina la Yesu. Kama amekaa kwa mwajiri wako, tunamlaani kwa jina la Yesu.
Nasema kila roho wa Nebukadneza tunatangaza katika jina la Yesu. Roho wa Nebukadneza, roho wa kuchukua dhahabu,
roho wa kuchukua fedha na kuachia watu matope, na kuachia watu mateso,
na kuachia watu masikini, tunakutangazia sasa, anguka kwa upepo na kwa moto.
Sema anguka kwa upepo na kwa moto.
Roho watatu wa mwisho ambaye tunapaswa kumlaani, tumemalizana na wawili. Hiyo maneno ndio pekee yake tumesema, anaitwa roho wa unajua watu wamepigana sana na huyu roho, na sasa jioni ya leo tunapigana naye, anaitwa roho wa Jezebel. Sema roho wa Jezebel. Unajua roho wa Jezebel ni roho wa kunyang'anya watu urithi wao. Ni roho ambayo inakunyang'anya mzee wako ambaye ni urithi wako. Ni roho wa kunyang'anya watoto urithi wao, walikuwa warithi masomo. Ni roho ya kunyang'anya, ni roho ya kukunyang'anya kile ya pekee ambayo unategemea. Ahab alishindwa kunyang'anya Naboth shamba, lakini naitwa nani? Jezebel akamwambia mimi nitamaliza hii kazi. Maana Jezebel ni roho ya kuhakikisha kwamba hakuna kitu kizuri itabaki kwa maisha ya mtu. Nasema katika jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu. Kila roho ya Jezebel ambayo inaangalia urithi wa nyumba ya baba yangu, ya nyumba yangu, ya nyumba ya watoto wangu, kila roho ya Jezebel, roho ambayo inakesha ili tunyang'anye shamba yetu,
na sio hii, mimi siongelei ile, tafadhali mnielewe mimi vizuri sana. Nasema mashamba ya mahali tumetoka.
Nasema kila roho wa Jezebel anaekesha
ili atunyang'anye urithi ambaye ni wetu. Mahali uliko tunakushika kichwa ikiwa chini, miguu ikiwa juu, katika jina la Yesu. Nasema
Unapaswa kuwa huna akili timamu ukifika hapo, unapaswa kuwa umeharibika kichwa. Unajua imani haifanyi kazi mahali akili ya watu ni nzuri.
Imani inafanya kazi mahali akili ya watu imeharibika.
Imani haiambatanangi na akili. Imani inaambatananga na uenda wazimu. Ni mpaka ukae wazimu ndio imani ifanye kazi. Maandiko yanasema njia ya msalaba ni upuzi kwa wale wanapotea,
yaani ni ujinga kwa wale wanapotea. Lakini hiyo ujinga ni nguvu za Mungu zinazookoa kwetu sisi ambaye tunaokolewa kwayo.
Yaani hiyo ujinga ni nguvu za Mungu kwetu ambayo tunaokolewa na hiyo ujinga. Ongea na mtu mwambie, ukiniona ninakaa wazimu wazimu ni kwa sababu Jezebel ametunyanyasa kwa muda mrefu.
Roho wa Jezebel ni roho ambayo inakunyang'anya kile unahitaji sana. Inakuacha na urembo na masomo na nyumba nzuri na kitanda kubwa na gas kubwa, na nyumba ya 2 bedrooms, na ni wewe peke yako unalala huko na malaika Gabriel.
Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Chochote roho wa Jezebel ameninyang'anya, akanyang'anya watoto wangu, akanyang'anya nyumba yetu, akanyang'anya dada yangu, akanyang'anya ndugu yangu, ninatangazia Jezebel, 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 Jezebel,
Inua tu mikono yako juu, fungua kinywa chako, bariki Mungu. Makola magosa kaya na masu. Makorindiri zuprodogoskola barondo bosebra.
Okay, akianza maombi uweke kamera off.
Mandolo lologoska.
Imenitila yoki saa hii, sawa?
Gabuguske pilaragos pradesh.
Eh?
Zainano sule mikito.
Pastor alisema na pastor akaniambia aliwaambia.
Balabarus kulilaro ruvo sindrodikus katabaila.
Sawa?
Lokotida la bazaya. Mapapala gosko. La dudebike solo ni mahana bazumu. Brahagoso dikimeni lusubredikis kapu leleni bozaidala. Makolila badogoskepe. Namana kasota la mada. Zupra degesh kutolobozu. Kuna nyota kubwa nimeona juu ya huyu kijana. Kuna huyu kijana mweupe pale. Naona hapa nyuma ya huyu dada anaitwa Bridget. Sijui Archers kama mnaweza mkanisaidia kwa identify huyo kijana vile amesimama hapo. Sikia, ukiwa tu umesimama hapo, nimeona nyota.